Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Basi hapa leo tunamzungumza mmoja katika mwanachuoni ni mkubwa ambaye Sheikh Abdallah Yusuf Ali. Huyu mwanachuoni mkubwa ambaye alifasiri Qurani kwa lugha ya English. Na huyu Sheikh Abdallah Yusuf Ali alizaliwa India 1872, mwaka 1872, na alifariki katika mwaka 1953, na akaandika vitabu vingi sana vya dini, ya hadithi mbalimbali, kaandika vitabu. Na vile vile huyu alisoma masomo yake kuanzia India, alafu akaendelea akaenda zake Uingereza, vile vile akasoma, akaendelea kusoma masomo mbalimbali akasoma, alafu mpaka akaja kaoa. Kwa hivyo mwanazuoni huyu alifanya kazi kubwa ya kufasiri Qurani, na utakuta Qurani imefasiriwa, wengi waliofasiri katika lugha ya English wamefasiri katika karne ya 17, ya 18, ya 19 na 21, lakini wanazuoni wanasema katika translation yake hii ilikuwa moja katika translation nzuri sana aliyoifasiri. Hapa utaona kwamba zama Qurani kwa kweli huwezi kuifasiri kama ilivyoandikwa Qurani, lakini ni maelezo tu ya kumfahamisha mtu ambao watu wengi wanasoma translation ya Qurani, watu wanafahamu, walikuwa sio Waislamu vile vile wanakuja kuingia Islam kwa kuona tafsiri katika Qurani. Kwa hivyo hii ni kazi nzuri wameifanya wanazuoni hawa kufasiri Qurani katika lugha mbalimbali za Qurani, na utakuta vile vile kama inakuja katika hadithi kujifundisha aya moja Qurani ni bora kuliko kuswali salati nafil 100. Kujifundisha aya Qurani ni bora kuliko kuswali nafil 100. Kwa hivyo huyu Yusuf Ali alifanya kazi kubwa sana kuifasiri Qurani, akafanya kazi hii ya kuifasiri Qurani na akaitoa ikawa inatumika, na mpaka leo ziko kopi zake ambazo tunatumia. Na huyu mwanazuoni huyu alioa mara kwanza akazaa na watoto kwa watoto, alafu tena mkewe akaachana naye, na baadaye tena akaja kaoa tena second marriage vile vile. Na ilikuwa maisha yake anaishi mara kwenda India, mara anakwenda zake London. Na baadaye mwishowe huyu akaja maisha yake yakaishia katika, alifariki akiwa yuko katika mji wa London. Na utaona translation katika hizi Qurani ziko kopi mbalimbali. Sasa hivi Qurani imefasiriwa lugha ya Kifaransa, lugha ya English, lugha vile vile ya Kiurdu, lugha ya Kihindi na lugha mbalimbali zimefasiriwa Qurani. Kumekuja fasiri mbalimbali, na hii moja katika Qurani utakuta kwamba imekuja kueleza miujiza kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hii Qurani atahifadhi mwenyewe, hakuna mtu ambaye ataitia mkono wake. Kwa hivyo mfasirini wanafasiri hawa ni kueleza maelezo kwa mwanzo ni maelezo haya, maelezo na maelezo katika Qurani yanavutia watu wengi sana. Ndio kama tunazungumza, walikuwa sio Waislamu wanakuja katika Uislamu kuja kuuliza. Hata yuko mmoja anakuja kwamba alikuwa na rafiki yake alikuwa Muislamu, akawa anamwambia yule kwa Muislamu ambaye Muislamu, akamwambia Mwenyezi Mungu kaumba kila kitu kizuri, lakini hajaumba dini mpaka sasa hivi iliyokuwa nzuri. Akamwambia kwa nini unasema hivyo? Akamwambia mimi natafuta dini iliyokuwa nzuri, sijaijua, sijaona mpaka sasa hivi. Akaambia hebu nifuate mimi, maana leo Ijumaa na kuna msikitini kuswali, alikuwa Marekani. Basi akaenda naye msikitini pale, unajua si Ijumaa kuna kuwa na speech inatolewa, hutuba ile ikatolewa hutuba pale, akawa anaisikiza ile hutuba, akisikiza hutuba ile ilipomalizika, akamwambia rafiki yake, mimi hebu nitafutie Qur'ani ya translation nisome hii Qur'ani nione. Basi Qur'ani ziko translation nyingi, akampa, akaichukua nyumbani kwake akawa anaisoma. Basi yule anasema kwanza alitafuta dini nyingi sana kuzisoma, unafahamu, kasoma Bible, kasoma Hindu, vitabu vingi, hajaona kule mambo. Alipokamata Qur'ani akawa anaisoma, anasema akawa naona kama anazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unafahamu, anaona kama anazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama huyu anamuona mkono wake. Akasema haya maneno ni maneno makubwa na haya maneno ni ya Mungu. Akamwambia rafiki yake, akatoa shahada. Na yuko mmoja alikuwa mmoja katika Christian missionary vile vile. Huyu yeye mwanao alikuja kaumwa mdogo mchanga bwana, kaumwa, alikuwa na maradhi ya moyo. Siku hiyo kaja kaumwa, ilikuwa tena kuna small chance ya kuwa ataishi.
Hospitali ICU, akawa nje ya ICU, daktari akamwambia kaa nje. Basi ikawa kakaa pale nje, akaambia kuna chumba chochote hapa naweza kukaa kidogo, nataka kutafuta kuomba dua kusali. Akatamba kuna chumba kule, unajua kule ndo kwao kuna msalaba. Sasa yeye huyu aka katika kile chumba akakaa, akawa anaomba dua, hasa haombi dua kupitia kwamba anasema Yesu Nabii Isa alayhi salam, akaomba dua moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia, ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nataka kujua wewe nani, nataka kujua dini yako ya kweli hasa, na ninakuomba umponeshe mtoto wangu. Ikiwa mtoto wangu atapona, basi mimi nitaifuata dini yako hiyo ya kweli. Naomba dua sasa hivi, sipitii dua, naomba kwa sababu kwa njia ya Nabii Isa alayhi salam, Yesu, naomba dua moja kwa moja kwako wewe, mnajua Mungu mmoja uko peke yako. Kwa hivyo nataka mtoto wangu mponeshe, na mtoto wangu akipona basi nitaitafuta dini iliyokuwa dini yako kweli haki. Basi kutoka pale katika chumba pale, madora akamjia akamwambia mtoto wako hali yake nzuri, anaendelea uzuri, ashafanya operation. Akatua moyo wake akasema alhamdulillah, pone. Basi akakaa siku mitatu mtoto akalishaga akapona. Baadaye mtoto akupona, ikawa sasa anafikiria kwamba mimi nimesema kwamba naitafuta dini ya kweli na nimemwomba Mungu, mimi nimemwahidi nitafuta dini. Akawa anasoma sasa Bible, anajua, akatafuta vitu vingine, anasoma Hinduism, anasoma Buddhism, vyote kavisoma vitabu hivi. Mwisho mwisho ikabakia Qurani, na Qurani anavyosikia kwamba kitabu cha terrorist, lakini akasema wacha nikamate nikisome. Kuikamata Qurani akawa anasoma ile, nafahamu. Basi akawa anaona maajabu makubwa sana, anaona alifungua surati Maryam ile, surati Maryam, vipi Nabii Isa anavyozaliwa, alivyokuja namna alivyozaliwa. Basi akasema subhana, hichi kitabu kipo katika pure form na hichi kitabu ni cha kweli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu kilichomzuia isipokuwa alikwenda katoa shahada. Kwa hivyo hii ni Qurani ina miujiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaika karama hii ya Qurani mpaka kiyama itakwisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa miujiza ambayo yeye mwenyewe ishaondoka, lakini miujiza utaendelea mpaka kiyama ni Qurani, haibadiliki. Nafahamu, na mtu akisoma huwa inamvuta kwamba sasa hivi umekuja katika kitabu cha Allah kweli cha kweli. Basi hii ndio Qurani, na hapa tunazungumza Sheikh huyu Yusuf Ali alipofasiri Qurani kafanya kazi ngumu sana. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu yeye na wanazuoni wengine. Sawa Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.